Tuguse tena, tuguse tena asubuhi ya leo. Ni mara nyingi umetugusa, lakini leo tunataka utuguse tofauti tena. Tunatamani kuona ukitusemesha tofauti tena, ukitugusa na mguso wako, hakika siku zetu zinakuwa njema. Tunauona mkono wako unapotusemesha asubuhi ya leo. Mungu uliye hai, sema na watoto wako asubuhi ya leo. Umetupa kusudi la kukutana tena. Tunatamani ona mkono wako ukitugusa kila mmoja, kila mtu aliyekuja mahali hapa ana shida yake. Hata yule ambaye yuko nyumbani ana shida yake, hata yule ambaye anatusikia ana shida yake. Mungu, tunatamani tuguse kwa namna ya pekee. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Uhimidiwe na utukuzwe Bwana, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza neno la Mungu asubuhi ya leo. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo aya ya 22 mstari ule wa 37 hadi 40. Inasema, akamwambia, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema jirani yako ni shahidi wa matendo yako. Jirani yako ni shahidi wa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika sehemu hii tunachokwenda kujifunza sana ni upendo wa mtu na jirani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nataka kusema jirani ni mtu yote ambaye uko karibu naye, ambaye anafahamu unachowaza, anafahamu unachokwenda kutenda, anajua kile ambacho ulifanya, na ni jirani ambaye yuko karibu na wewe. Yawezekana akawa mmeo, yawezekana akawa mkeo, yawezekana pia akawa ni familia yako, lakini yawezekana akawa mbali na wewe, lakini hakuna chochote unachoweza kukifanya pasipo yeye kujua, na hata kama ukikifanya ni lazima ajue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza kwao ni kwa sababu tunajifunza kuwapenda jirani zetu, kwa sababu upendo wa Mungu unajidhihirisha kupitia wao. Majibu yetu na mafanikio yetu na baraka zetu zitokazo kwa Mungu zinafanikiwa pale ambapo tu tunapokuwa tumeishi vyema na jirani zetu. Haleluya. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane aya 4 mstari wa 20 inasema, mtu akisema nampenda Mungu na jirani yake hampendi ni muongo, kwa sababu hawezi kumpenda mtu ambaye hajawahi muona, na huko anayemuona hampendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kuwapenda jirani zetu, haijalishi tunaishi nao katika mazingira gani, haijalishi tunapita katika magumu gani tukiwa na jirani zetu, inatupasa tuwapende kwa sababu wao ndio mawakili wa Mungu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kwenye maisha yetu ya kila siku, jirani zetu mara nyingi tumekuwa hatuelewani nao. Watu wengi tumeishi katika jamii, lakini ukweli jirani zetu ni adui zetu. Tumegombana nao kwa namna nyingi, tumefikia pahala pagumu, tumefikia pahala ambapo hatuwezi kusema nao vizuri, tumefikia pahala hatuwezi kuwaombea, tumefikia pahala hawawezi kujumuika nasi kwenye shida mbalimbali na changamoto. Kuna vitu ambavyo vinasababisha tugombane nao. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni matumizi yasiyofaa ya ulimi. Naomba tuangalie kwenye Biblia yetu kwenye kitabu cha Methali, Methali 15 ule mstari wa 4 unasema, Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mara nyingi tumetengeneza mazingira ya kuwa maadui katikati ya jamii ni kwa sababu ya ndimi zetu. Tumezitumia vibaya. Tumeshindwa kuwathamini wanaotuzunguka. Tumeshindwa kuwabariki, haijalishi wanatukosea. Tumeshindwa kusamehe pale ambapo tuliona hakika wametukwaza. Tumekuwa ni watu wa visasi, na pengine tumetamka maneno magumu juu yao, na pengine tumeomba pia maneno kuwa magumu juu yao, na baada ya kuwaombea maneno magumu tumejikuta hata sisi tunaharibikiwa. Mafanikio yetu yanategemea mahusiano yetu mazuri na jirani zetu, lakini leo jirani zetu ndio adui wetu wa kwanza. Mungu amekuwa akitushangaa, amekuwa akiangalia na shangaa, watu hawa wanaishi na watu wenzao lakini hawapendani. Kwenye Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja na kwa umoja, lakini katikati yetu hatukai pamoja na si kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kubadilisha uadui uliokuwepo katikati ya jamii yetu. Mungu ametupa nafasi ya kujua uthamani wa jirani zetu. Asubuhi ya leo nataka tumwambie Mungu, mahali tulipoishi katika uadui na jirani zetu imetosha. Mahali ambapo adui zetu wametujeruhi imetosha. Maana kupitia ndimi zetu tumeharibu, na kupitia ndimi zetu tunaweza kutengeneza baraka. Na mimi nataka leo tusitishe laana na tuweke baraka kwenye jamii yetu. Kila mtu anapoishi na jirani yake, yawezekana katika jirani zako ulio nao wapo ambao unaishi nao vibaya, wapo ambao unaombea mabaya, wapo ambao wanakuombea mabaya. Asubuhi ya leo ni siku nzuri tunapokwenda kusimama, tuende kumwambia Mungu toba, tuombe toba. Tutaomba toba kupitia kitabu cha Isaya 6 ule mstari wa 5 unaosema, ole wangu mimi, maana ni mtu mwenye midomo michafu na ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Midomo yetu imekuwa ni midomo inanena mambo yasiyofaa. Lakini pia tuyafute maneno yote ambayo tulitamkiwa na tuliyotamka dhidi ya jirani zetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya ndugu zetu, dhidi ya waume zetu, dhidi ya wake zetu, dhidi ya watu wanaotuzunguka ambao leo imekuwa ni chachu ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Natamani, natamani, natamani Bwana uniguse tena. Natamani, natamani, natamani Bwana uniguse tena. Natamani, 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 natamani Bwana uniguse tena. Natamani Bwana unisemeshe upya. Natamani Bwana unipe upendo. Natamani, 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 natamani Bwana uniguse tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakuja asubuhi mbele zako, tunaleta shida zetu e Bwana, Tumekuja tukijua hakika tumetamka maneno yasiyofaa dhidi ya ndugu zetu, tumetamka maneno yasiyofaa dhidi ya jirani zetu, tumetamka maneno yasiyofaa dhidi ya taifa letu, tumetamka na tumeharibu kabisa. Na ndiyo maana unasema kwenye Isaya 6 ule mstari wa 5, ole wangu mimi, maana ni mtu mwenye midomo michafu na naishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Mungu aliye hai, hakika midomo yetu imetamka yasiyofaa na ndimi zetu zimekuwa shuhuda ya hayo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, tunaomba utusamehe Bwana, mahali ambapo ndimi zetu zilisababisha mfarakano katika familia zetu, mahali ambapo ndimi zetu zimesababisha ndugu na ndugu kugombana, mahali ambapo ndimi zetu zimesababisha familia zetu kusambaratika na pengine huduma zetu wengine kurudi nyuma, ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya ndimi zetu. Hakika ndimi zetu tumezitumia vibaya, tumenena visivyofaa, tukaharibu kila kitu. Leo Bwana tunakuja kwa upya, tunaomba utusamehe, takasa ndimi zetu, damu yako inenao mema ipite kwenye ndimi zetu, ipite kwenye ndimi zetu, ipite kwenye maneno yetu tuliyotamka, nasi tunayafuta asubuhi ya leo maneno yote yasiyofaa ambayo tulitamka dhidi ya ndugu zetu, tulitamka juu ya huduma za watu wengine, tulitamka juu ya jirani zetu, tulitamka juu ya familia zetu, tukaharibu kila kitu. Maana umesema ulimi ulio safi ni mti wa uzima. Ee Mungu uliye hai, na sisi leo tunatamani kutamka yaliyo mema, tunafuta yale ambayo tulitamka mabaya, na leo tunatamka yaliyo mazuri, tunafuta yaliyoharibika, tunatengeneza yaliyo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yasiyofaa tunayafuta asubuhi ya leo, kila mipango na mikakati, kila maneno tuliyotamka, tuliyotamkiwa, haijalishi yaliyowekewa na magano, haijalishi kuna damu ilimwagika juu yake, na hayo maneno yamesimama mbele zako kama ushitaki wetu, yamekuwa ni ushitaki wetu, yamekuwa yana uhalali kwetu. Leo tunafuta huo uhalali wa hayo maneno tuliyotamkiwa, wa hayo maneno tuliyowatamkia wengine, katika jina la Yesu Kristo tunafuta kabisa, tunafuta kabisa. Haijalishi maneno hayo yaliambatanishwa na magano, yaliambatanishwa na damu ambayo leo imeendelea kubaki kinene yasiyofaa, tunayafuta katika jina la Yesu. Tunafuta, tunafuta. Tunatamka kwa upya. Mungu aliye hai, tunatamka utupe roho ya upendo katikati yetu, utupe roho ya umoja katikati yetu. Familia iliyo na umoja Bwana itaweza kusogea mbele. Tupe kuwapenda jirani zetu, tupe kuwathamini jirani zetu kama nafsi zetu, jinsi ulivyosema kwenye Mathayo 22 ule mstari wa 39, ndivyo ulivyosema Bwana, tuwapende hawa jirani zetu na tuwathamini kama ni ndugu zetu, tuwathamini kama ni sehemu ya mioyo yetu. Bwana, tupe upendo wa dhati. Haijalishi umetupitisha mahali pagumu, haijalishi umetusemea mabaya, haijalishi umetudhihaki kiasi gani, haijalishi umetudhihaki kiasi gani, haijalishi umeharibu boma nzima ya uchumi wetu, haijalishi umesambaratisha familia zetu, lakini Mungu tupe kuwapenda, tupe kuwapenda, tupe kuwathamini, ili upendo wako, ili baraka zetu zipitie hapo tunapowapenda watu wengine, maana wewe mwenyewe umesema mtu asipompenda jirani yake hawezi kukupenda wewe. Na sisi tunatamani tuwapende jirani zetu ili tuthibitishe neno lako ambalo linasema tunapowapenda jirani zetu, hakika na wewe tunakupenda, na wewe unajihudhurisha katikati ya jirani zetu. Mungu uliye hai, tupe moyo wa uvumilivu, tupe kuvumilia. Ninajua kupenda mtu ambaye ni adui yako ni kazi ngumu, kwa akili za kibinadamu hatuwezi. Pengine mioyo yetu imezimia, pengine mioyo yetu imekata tamaa, pengine mioyo yetu imeharibika. Lakini tupe uvumilivu Bwana, tupe uvumilivu Bwana. Asubuhi yetu ya leo iwe ni asubuhi iliyo njema. Jumanne yetu ya leo iwe ni Jumanne iliyo njema. Tupe kuwapenda wengine, tupe kuwathamini wengine, tupe Bwana kujishughulisha nao, tupe kuona wao ni wa thamani kuzidi sisi. Mungu uliye hai, ili upendo wako na baraka zako zikamiminike juu yetu, tukauone mkono wako siku yetu ya leo tunapokwenda kwenye